教主，
Haya mtazamaji, karibu sana kwenye episode ya tatu. Basi tunaendelea mbele. Sasa tunakumbuka jinsi ambavyo
是要给他们种下情蛊啊，
mrembo huyu Hua Ruyi aliamua kutumia njia hii ya silaha yake hii ambayo alitaka kuhakikisha kwamba kijana Shi Lang hatoki kabisa.
永远属于我。
Sasa unaweza kuona tayari ameshamwekea kitu fulani kama limbwata, maana yake chochote atakachomwambia
恭喜！们都回去吧。
anatarajia kwamba mambo yatakuwa vizuri. Akawa amewaruhusu mabinti wale waende. Sasa yeye anajiandaa. Ilipofika mida ya jioni sasa, akawa amejiremba vizuri, akashajiandaa freshi, akasikia mlango umegongwa.
狼哥哥，
Jamani, brother Lang, sasa umekuja kufanya nini hapa?
方便吗？
Kwani si ni wewe uliniita?
方便方便，什么时候来都方。
Ni kweli jamani. Unaweza kuja wakati wote ukitaka.
不知道，
Lakini mimi bado sijajua kwa nini umekuja hapa.
的掌柜的跟我说，自己的房间，
Umeshasahau ulichoniambia? Uliniambia ikifika usiku nije, si ndio?
我特来找掌柜的。
Na mimi nimekuja kukuuliza kwa nini uliniambia vile. Nimekumbuka.
不过我还没有沐
Lakini mimi bado sijakoga, hata sijabadilisha nguo. Njoo baadaye.
先，
Amna cha baadaye, wewe acha niingie wewe. Basi haraka sana Hua Ruyi akaenda akafunika pazia lile, kwa sababu mule ndani kamficha Princess Bijuan.
你这藏着别人，
Kuna kitu unanificha eh?
啊，
Hapana, hapana.
就让
Unajua sijazoea vile umeingia tu haraka. Hebu tuanze kwanza kunywa kidogo. Wakaketi pale. Sasa nataka kumnywesha pombe. Piga kwanza wine kikombe cha kwanza.
间 里怎么有种熟悉的味道？
Brother Lang ama Shi Lang akasema hii harufu nayoisikia hapa ndani si ngeni.
再来一口，
Inawezekana hii itakuwa ni harufu ya Bijuan.
这就太顶了。
Hiyo wine yako ni kali sana bwana. Sasa nataka kwenda kufunua pazia.
一口，
Acha kwanza nikukisi bwana. Mwamba anamkwepa.
把它给我按住！
Sasa ngoja nikuitie watu wakushike. Sasa anataka kwenda kufanya kwa nguvu. Lile limbwata lake si unajua liko mdomoni? Amekula kitu kinaitwa love magic. Lakini wafuasi wake tayari wameshajua cha kufanya. Kwa hiyo wanataka kwenda kumhamisha pale Princess Bijuan. Ai, jamaa ana roho mbaya huyu. Alipiga kule chini kule ikulu kule kwa bibie Hua Ruyi. Takuwa amevunja mfupa sijui. Maana ilivyolia.
我劝你还是好好做人吧。
Siku nyingine uwe na adabu. Alafu akasepa.
哎呦，点点了，
Ai, dada aliumia kinoma. Ni huyu mjinga huyu. Inauma. Pole dadangu. Sasa narudi baadaye.
我要进房间找他了。
Usivyojua kutulia. Kwa hiyo kweli ulikuwa umeenda kwenye chumba cha huyo dada.
哎呀，真生气了。
Kwa hiyo umekasirika eh?
那主人的醋你也吃啊？
Kwa nini unamuonea wivu?
吃他的
Mimi hata simuonei wivu jamani.
心。
行，别 跟我一起干啊。
Nimechoshwa tu na wewe. Kama hutaki kufanya kazi na mimi, upanga ukija nitauchukua mwenyewe.
我
怎么？
Vipi labda una mpango mwingine au?
说说什么？
Niambie basi ni mpango gani? Hatimaye mtazamaji, basi mida ikaenda sana. Kama ambavyo unaweza kuona palikuwa pametulia sana. Ni sehemu ambapo huwezi kupata mushkeli lolote. Wanapaita Long Man Inn. Sasa wale famous four martial arts masters wale ndo wanaingizana sasa katika hii guest house.
远道而来，
Jamani, karibuni sana, mmetoka mbali.
里边请。
Lakini muda wote walikuwa wakisubiriwa na hii timu nzima ya Hua Ruyi. Basi wakakaribishwa mpaka ndani. Kibox alichokibeba huyu ambaye tumemwona ametangulia, ambaye anaitwa Si Kong Shu, ndio kibox ambacho kimeubeba ile hazina, ule upanga unaitwa Gelu Sword. Sasa unaweza kuona Feng Senior alikuwa anacheka baada ya kumuona Si Kong Shu. Sasa sio hivyo tu, basi unaweza kumuona pia Shi Lang akawa anatabasamu baada ya kumuona huyu Si Kong Shu. Si Kong Shu aliwatazama tu hivyo, kala chabu akawatazama afu akakausha. Unajua hao wawili ikiwemo Shi Lang ni mwizi sana, ni maarufu, watu wengi wanamjua.
酒来了，
Na Feng Siniang pia anajulikana pia.
了，诸位客官，
Jamani, mmetoka mbali, tumewaandalieni hapa kitu fulani hivi amazing kabisa.
哎呀，的烤全羊，
Kitu cha biriani. Haya, kuleni basi, hapa kuna nyama ya kutosha, nyama ya mbuzi, nyama ya ng'ombe.
我帮您劈开。
Hebu ngoja nikufungulie boksi lako. We, hebu acha.
这点小事儿，
Kuna kitu huko muhimu sana.
姑娘费。
Uhitaji kufanya chochote. Lakini wakati huo basi huyu mwamba Si Kongshu alikuwa anataka kuona ile nyama ikiwa basi imeiva vizuri, akawa ametumia kisu chake mkononi kukata ile nyama.
我帮客官。
Aya, ngoja tukakuhifadhie basi mzigo wako. Binti alipiga. Hatakiwi kugusa. Mtoto wa watu maskini bidi achomoke pale haraka haraka.
不知天高地
Inaonekana huyu bado hajapigwa na sisi.
兄的面前，
Usije ukasubutu kumsogelea brother Sikong.
兄的武功又精进了。
Huyu si mtu mzuri. Lakini brother Sikong na wewe siku hizi unapiga.
这普天祖上的功夫，
Mwamba anapiga sana. Sisi unajua katika ulimwengu wetu wa kupigana pigana, hatutaki watu wa kutuzoea zoea.
天下夸奖了。
Wakati huo basi Hua Ruyi akawa amesikia wale wageni wamefika.
位客下人手脚，
Akatokeza. Jamani, karibuni sana wageni wangu jamani.
还不赶快下去！
Yewe nyinyi, hebu leteni chakula kingi hapa kizuri kabisa kwa ajili ya wageni wetu. Sawa sawa.
可就是名扬天下。
Jamani, bila shaka nyie ndo famous four mmekuja. Upande huu unaona hapa Shi Lang akawa anaweka dawa katika wine.
名字好，但
Ha, jamani, mmependeza. Hebu mnanionaje na mimi?
老夫我
Kongshu akasema uko vizuri.
你这样的，
Na mimi napendaga madem kama wewe.
啊！想不到你就是个禽兽不如的人！
Sikujua kama wewe ni mshenzi kiasi hicho. Sasa huku limeanzishwa Feng Siniang pamoja na mwenzake Shi Lang.
远点儿！
Usinipigie kelele. Na sinywi tena pombe na wewe.
我懒得跟你喝。
Inaonekana kama mimi nakunywa kidogo sana kuliko unavyofikiria. Akawa anataka kuchukua ile hazina. Kongshu akasema, "Wewe usiguse hiyo." Akawa amemrushia. Sasa pale pale akabadilisha zile chupa.
天下女人为什么
Wanawake wengine bwana, yani katika hii dunia wanawake wanakuwaga waovyo sana.
在
Sijui kama brother wewe unawajulia wanawake vizuri.
活了？
Mimi mpaka nimeshachoka eti. We, subiri kwanza.
我倒听着
Kile ambacho nimesikia unasema hapa unamaanisha kwamba, lakini nafikiri kinaniingia akilini.
有点道理。哥哥，你懂女人，
Brother, kama unawaelewa wanawake, unawaelewa wanawake?
跟 弟弟快死。
Mimi brother siwaelewi kabisa yani.
你小子也
Una bahati. Huyu mwanamke wako sio kwamba tu eti kwamba haeleweki.
蛮说，
Lakini kuna vitu vingine inabidi uende navyo polepole. Brother, hebu niambie basi.
哥喝酒，
Naomba kwanza nikumiminie kinywaji tunywe. Sasa akachukua ile ambayo amewekea dawa. Jamaa naye Kongshu anasema bana niwekee ijae.
来，
Brother, hii hapa. Hebu tafadhali kunywa tuanze kuongea. Kongshu kwanza akaicheki ile wine mara mbili. Jamaa na machale kidogo. Haya, upande huu kidogo anataka kunywa hivi.
小哥哥，你说
Inaonekana binti huyu si unajua tena Huaruyi ni mchawi, kwa kashaelewa.
人
Akawa ameikatisha ile mbinu.
不能好好相处，
Nafikiri kama tukikaa hapa ukaanza wewe kunywa, mimi na wewe tutaelewana.
在相互从来就没有好好了解过对，
Tuanze kujuliana, tujuane vizuri, taratibu taratibu tuanze kuzungumza, halafu tutaelewana.
愿意证明
Basi pale pale unaweza kuona kitu anafanyaga Feng Siniang. Yeye ni mikofi tu. Sasa anajifanya ana wivu. Kaanza kumpiga Shi Lang. Piga mikofi kama yote.
信不信我今天就休？
Kongshu anachungulia tu kwa mbali hivi. Sasa ina maana na wewe uniamini kama mimi sina kitu yote na huyo. Lakini Feng Siniang baada ya kumuona Kongshu anamwangalia kwa kumtamani, akawa ametaka kumtengenezea kimtego. Unaona vile kumrembulia na nini. Ilipofika mida kama saa 9 kwenda 10 asubuhi alfajiri ile, binti alishajua kwamba jamaa anaweza akaja muda wowote. Sasa kama kawaida yake, tunakumbuka tulivyoanza episode ya kwanza, ana tabia ya kutega wanaume. Kwa hiyo akajipodoa vizuri, nywele kazisongorota vizuri. Haya, jembe ili hapo. Usiku kucha lilikuwa limekesha linakunywa pombe. Fika 11 ile 10 usiku ile.
小娘子，
Hai mrembo. Alienda mpaka chumbani kwa binti sasa Feng Siniang.
这么晚了，
Hey jamani, wewe unakuja saa hizi?
什么？
Unafanya nini chumbani kwangu?
你
Yule jamaa wako yuko wapi?
你快点出去！
Hebu fanya haraka bwana utoke, watu wataanza kutuongelea vibaya. Nani atatuongelea vibaya? Nitakata ulimi wake mimi. Sasa achilie ule upanga. Hajajua kama haya majizi yanauwinda huo upanga. Mwamba anacheka cheka tu. Wakati huo anasubiriwa waupeleke upanga huu kule kwa chief, kule kwa Prince Lian na yule chief yule. Jamaa akaanza kuangalia kuanzia chini miguu na nini, anapandisha anapandisha mpaka juu.
说你
Akaanza kuona ananogewa.
这一辈子都得守活寡。
Kama mjinga huyo anakupotezea tu muda kuliko kuacha kimeyeyushwa, si bora utembee na watu kama sisi. Binti akamzabua kofi. Sasa anajifanya anaogopa.
我叫人了。
Wewe, mimi nitapiga kelele.
你这是假
Mimi napendaga wanawake kama wewe ambaye kwanza unanisumbua sumbua kidogo.
假正经，到了床上，
Sasa nakwambia hapo hapo kitandani usiondoke nakuja. Binti akamkwepa.
小娘子，
Wewe mrembo wewe. Binti akamshikia kisu. Toka nje nakwambia.
你拿
Yaani unavyoshika kisu unajua kukishika vizuri kweli.
你要是再不出，
Yaani nakwambia usipoondoka nitakuua mimi.
我死定！
Jamaa akamkamata juu juu namna hii. Angalia kanavyoning'inia. Mwambie unadhani sijui wewe ni Feng Senior wewe.
荒 郊野岭
Nilishakuona tangu kitambo tu. Umekuja hapa unafikiria sijui unachotafuta wewe.
之事啊，
Haya, ongea mwenyewe. Mnavizia upanga si ndio?
很久了吧？
Nilishajua lazima mtakuwa mnauvizia.
啊，不错，
Binti akasema umenikamata.
是对格鲁道
Lakini mimi sihitaji hata, ni kweli na uhitaji.
个西
Na uhitaji wa upanga Gelu Sword.
跟
Lakini naonekana kama nimeingia cha kike.
搭档
Nimejikuta kwenye mambo ambayo sikutakiwa kuyaingilia.
演的，必须是个。
Na nimegundua kwamba natakiwa kumpenda mtu ambaye ni shujaa.
大英雄
Na mimi ndio shujaa mwenyewe sasa.
都说你的武
Wanasema wewe unajua sana kupigana.
怎么个武
Sasa mimi sijawahi kuona unapigana kivipi?
过？
Sijawahi kuona hata mara moja.
你让我打你一拳，
Unaonaje tukapigana hata raundi moja nione unavyopigana?
可以
Wala usijali, tutapigana angalau karaundi kamoja au vipi?
打，
Lakini nikishamaliza kujilia mimi
我会加倍。
ndo tutapigana. Akamwachia. Binti alimtandika ta ta ta. Mwamba chini. Mrembo akajua kashamaliza kazi.
一晚上就对着你这张老
Yaani ungejua nilivyokuwa nasikia kinyaa kuliangalia sura lako hilo.
了 多久？
Nilikuwa bado kidogo tu ningetapika.
这女人有多大的？
Ah, ngoja tuangalie hii zawadi nayo imekaaje. Unajua wanaume wengine hawataelewa.
我有多大的？
Ulidhani kwamba unaweza kunizimisha kirahisi hivi eh? Kwa mkono mmoja tukamrushia kitandani. Ilibidi binti aanze kumuita Shilang. Shilang, njoo nisaidie, njoo nisaidie. Ah, usijali binti, acha kwanza nifanye mimi. Oya oya. Shilang alitokea pale pale. Sasa likaanza na yeye akaanza kutapika. Haya, angalia. Shilang anapiga miteke lakini jamaa anairudisha na kiuno. Haya, sasa kazi kwake. Wamekutana na mbabe mmoja, huyu sio poa. Sasa wanarushiana ile box ile. Kwa sababu mule ndani ndo kuna ule upanga ule unaitwa Gelu Sword. Pambana pale ndani kweli kweli, wanapambana na mbabe huyu anaitwa Sikong. Yaani jamaa huyu ni noma, ambapo basi AKA yake wanamuita Eagle King. Ni mbaya, lakini basi huwezi amini bwana. Shilang akawa amefanikiwa kutoroka na ule upanga. Sasa angalia mbabe Sikong Shu ametokea juu kwenye paa, makuti yale tokea kwa juu. Wale wanne sasa ambao wanaitwa Famous Four wakaanza kuulinda upanga, wanaanza kuwatimua Senior pamoja na Yilang. Mbio mbio mbele kule, ikabidi basi mwamba sasa Shilang kuutoa ule upanga mule ndani ili awe tayari kupambana nao ikiwa watakuja. Tazama jinsi ambavyo upanga una nguvu. Kitendo cha kupiga tu mara moja namna ile, walishindwa kuelewa upanga una kitu gani. Ni upanga wa ajabu sana. Mapambano yakaanza. Sasa ni usiku sana, lakini ndio hivyo sasa, ni mapambano makali yanaendelea. Binti anajitahidi hivyo hivyo, lakini jamaa naye pia Shilang anajitahidi hivyo hivyo. Ni ngumu sana kuwaweza hawa Famous Four. Lakini wakati huo pia bibie sasa hakulala, Hua Ruyi akawaambia wale wafuasi wake, na uhitaji huo upanga hakikisheni mnauleta hapa. Unaweza kuona upande huo wa pili pia mabinti wale Hua Ruyi na timu yake nao wanautaka huo upanga. Walipigana, wameingia kila mahali, wanavunja vunja. Kama hiki ni kile chumba ambacho wakinahifadhia mvinyo au wine. Kwa hiyo ni mapambano tu, popote unapoweza kujitetea Ukiona unaweza kuingia, ingia. Haya, chupa za waini nyingi zilivunjika. Yote hiyo ni hasara. Ikafikia kipindi sasa jamaa akakumbuka kwamba mtu muhimu zaidi au kiungo muhimu zaidi ni huyu mrembo Feng Siniang. Kwa wale alienda kupambana naye akajua huyu nammaliza dakika tu. Akamtoa. Akasema hamna mtu yeyote kujigusa. Wote wakatulia.
老大，想让他活命，
Kama unamtaka huyu akiwa hai, nirudishie upanga wangu. Wewe hata sikudanganya, mimi sitakufa. Wewe usimpe huo upanga.
冯四娘，临头了还嘴硬，
Wewe Feng Siniang, bado unadhani kwamba unaweza kufanya upumbavu wako eh?
眼睛是看错人了吧？
Sasa hivi umekutana na mtu sio?
出来下酒
Nakwambia nitauchimba ubongo wako na hiki kisu. Baba, unataka huu upanga sio? Basi haina shida, mimi nitakupa upanga. Lakini sasa mkono mmoja nakupa upanga, mkono mmoja wewe unanipa mtu wangu.
一手交，
小子开眼，
Sawa? Wewe fungua macho hayo, nitammaliza sasa hivi huyu. Binti ukimpa huo upanga nakwambia usiongee na mimi. Unaambiwa binti, yani pamoja na kwamba yuko kwenye hatari ya ajali. Mwamba akaona isiwe shida, akasogea pale.
让我交友
Umeona ni afadhali unirudishie upanga kuliko mpoteze rafiki yako eh?
黄 泉路 上多个伴儿也算。
Ndio hivyo, haijalishi kwamba unauhitaji kiasi gani. Haya, chukua upanga wako. Wakati anataka kumpatia upanga sahihi, lile kundi kubwa ambalo lilikuwa liko pamoja na Hua Ruyi, binti yule mchawi, wakaanza kurusha mishale ya moto. Kabidi sasa pale pale Feng Siniang pamoja na Shi Lang kwenda kujificha mahala fulani.
哥路刀交出来，
Sasa Hua Ruyi naye anasema nileteni huo upanga haraka, la sivyo hakuna hata mmoja kati yenu atakayetoka hapa.
我就让你。
Nitahakikisha wote mnazikiwa hapa.
萧哥哥，你若是归顺，
Brother Shao, sasa si unakumbuka nilikwambia uje usiku chumbani jamani?
你看如何？
Njoo nitakupa mikao yoyote unayoitaka.
你说
Asante bosi, lakini saa hizi niko kwenye upanga tu. Pale ndani hapa fai. Hua Ruyi, kumbe na wewe unataka kuthubutu kuiba upanga, si ndio?
你竟然敢武林作对，
Unajua ni kiasi gani utajitengenezea maadui katika ulimwengu wetu wa martial arts?
正道人士，
Na alafu unajua ni watu wangapi watakuwa wakikutafuta? Hua Ruyi anacheka.
还嘴硬，
Ah, kama wewe unaona kwamba utaniweka kwenye hatari, ngoja nikuoneshe. Mchawi yule akapiga filimbi yake ya kichawi. Wadudu wote ambao wanawafuga wadudu wenye sumu wakaanza kujitoa huko kwenye mapango yao na nini. Manyoka yenye masumu, mavitu ya ajabu ajabu yakaanza kutoka. Maana yake ni kwamba hiyo ndio style ambayo basi Hua Ruyi anaitumiaga wakati anatakaga kuwaua watu. Sasa wakati huo basi yakiwa yanaendelea hayo, tunaona anatokea Prince Lian. Prince Lian akiwa pamoja na msaidizi wake Brother Yang. Wao ndo wanafika sasa baada ya ule msala wa mara ya mwisho. Inaonekana kweli walitumia muda mwingi sana kutoka kule chini katika ule mji. Kwa hiyo na wao bado wanautaka ule upanga. Kumbuka na wenyewe wanatakiwa wa escort upanga ufike salama. Hawa hapa. Sasa ndo hapo unamwona Kong Shu anasema, Prince Lian umeshafika. Tutafute namna gani tunaweza kuchomoka na upanga tuondoke. Basi ni mapambano usiku ule pamechafuka, watu hawalali, ni ngumi tu naambiwa. Haya, huku na huku Hua Ruyi naye yumo. Sasa Hua Ruyi naye ameenda kupigana na Prince. Na Prince anajuaga akiangalia tu anavyopigana mtu.
带上来，是，
Haraka sana basi wakatakiwa wakamlete yule prisoner, mfungwa ambaye ndio Princess Bi Zhuang.
我就杀了。
Sasa mkinigusa namuua huyu.
刀也要。
Hapo ndipo sasa Shi Lang pamoja na Feng Siniang wanajua kwamba kumbe ni ukweli kabisa yule princess alikuwa amefichwa mwenyewe.
他居然不管的死货！
Lakini huyu Shi Lang aligundua ya kwamba basi ikiwa Prince Lian alikuwa anamjali Princess Bi asingeendelea kupigana kutumia hiki kitu kama collateral, yani kama jinsi ambavyo huyu Hua Ruyi ametoa mkwara kwamba mkiendelea mkinifuata tu au mkiendelea kujigusa na muua huyu binti, ina maana Prince alitakiwa aache. Kwa hiyo basi tayari jamaa akawa amejua, Shi Lang akajua kwamba kumbe Prince hamjali kabisa Princess. Haraka sana wakaenda wakamwokoa wakasepa naye. Na hapo basi mtazamaji, ndipo tunakuwa tumeikamilisha episode hii. Bila shaka unaweza kujionea hatari hatari kabisa. Chuma ni kitamu sana na unaweza kuona imekamilika kwa namna ya kipekee kabisa. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante kwa muda wako, na nataka nikukumbushe tu kwamba bado burudani itaendelea. Hii ndio kwanza ni episode ya 3, lakini kutakuwa na episode ya 4, ya 5 na zingine nyingi. Wewe hakikisha unaendelea kukaa karibu tu na mimi na mambo yapate kuwa mazuri.
Burudani lazima iendelee. Basi mtazamaji, hakikisha una subscribe YouTube yetu, hakikisha unabonyeza notification bell, hakikisha pia unaweka komenti yako, una like na kushare. Na wakati huu nitakukumbusha kwamba unaweza kujiunga kuwa member katika channel hii. Nenda katika sehemu ya profile ya channel hii, basi utaona pale pameandikwa join. Hapo palipoandikwa join, mtazamaji, hapajawekwa kama urembo, hapo pamewekwa kwa ajili ya mtu kama wewe. Nenda hapo palipoandikwa join, click hapo. Basi ukiklik hapo mtazamaji, maana yake umejiunga kuwa member. Utapewa vifurushi kwa option, uchague kifurushi unachoona wewe kinakufaa ili tuweze kukukadiria unataka kuenjoy na burudani kwa kiasi gani. Sasa basi, baada ya hapo wewe utalipia kwa njia zako za malipo na ghafla tu utaona umeunganishwa na YouTube kuwa member. Aisee, asikwambie mtu, ukiwa member kuna vitu vingi vya tofauti katika channel, una enjoy kwelikweli, yani vitu vingi vinakuwa favor, hata komenti zako zinawekwa juu. Kuna emoji unapewa za tofauti, lakini vile vile nikiweka vitu nikaweka option ya members only, wewe unaona, lakini vile vile unakuwa unapata burudani kuliko wengine. Kwa hiyo basi kuna vingi ambavyo utanufaika navyo zaidi. Nenda chagua kifurushi kikubwa kuliko vingine vyote uweze kufaidi zaidi. Chagua kifurushi kidogo kuliko vyote uweze kupata burudani ya wastani. Lakini pia usisahau kwamba tuna channel nyingine ya Mr. Lukindo ambayo basi hii ni mpya kabisa. Unaweza kujiunga nayo, nenda katika sehemu ya YouTube, andika pale au search pale, andika Mr. Lukindo, ama unaweza kuipata link yake, nimeipin katika sehemu ya comments hapo chini. Ni rahisi sana, ukienda ukifungua hiyo link itakufungulia ukurasa huo mpya wa YouTube, nenda ka subscribe. Asante sana mtazamaji, basi tukutane katika episode inayofuata. Mimi niko na wewe mpaka mwisho, burudani iendelee.